Sasa ni guys, imagine leo natoka huko nje, nilikuwa nimeenda kwa shop, narudi tu dakika kidogo napata Josa amevaa trouser. Kwani saa hii ameshapona yenye anavaa trouser? Na ndio hata hajamaliza bado mwezi, ni wiki moja na karibu mbili. Hebu oneni. Na amejishikilia, ameogopa kutoa. Oneni.
Sasa ni nini, Vivian?
Mbona unavaa trouser sasa na hujapona?
Na kwani nikivaa trouser shida iko wapi?
Wiki mbili unavaa trouser. Kama wewe ni mwanaume basi toa hizo mikono hapo. Toa hizo mikono.
Mkono ni zako.
Achilia tu hizo mikono kama wewe ni mwanaume.
Si nimeachilia ndani ya mfuko.
Ameanza kujifanya fanya eti anavaa trouser. Eti ndo nijue amepona. Hajapona bado guys. Oneni. Toa hizi. Haya, achilia yako basi.
Ah, wachana na mimi.
Achilia. Achilia.
Vivian, achana na kwanza nini unanirekodi hapa?
Nataka wajue mbona unavaa trouser aje na hujapona. Nataka wajue kama wewe ni mwanaume kweli.
Kwani umekuwa ukinishughulikia ndio ukuja kusema hapa?
Unajijua. Josa unanikataa, unakataa na nilikuwa nakushughulikia hadi na kuosha na kuchoma na sasa unakataa.
Umenishughulikia wapi? Unaniacha hapa nateseka bure alafu nakuja kuniambia unanishughulikia.
Unateseka aje? Ungetahiriwa ukiwa mdogo, mimi yangu haikuwa ya kukuja hapa kukugharamia.
Hebu kwanza nitolee nitoe kwa kamera mimi.
Sikutoi. Ndio huyu na kuzoom. Ndio huyu. Si utoe mikono.
Vivian.
Toa mikono. Venye unajifanyangu unanipiga, hebu leo ni slap tuone.
Achana na mimi.
Achilia tuone.
Ah, wachana na mimi Vivian.
Achilia.
Ah.
Hey, amekatalia mikono, ameinua trouser hapo mbele. Sijui kama mnaona. Mnaona? Ameiinua. Anajifanya mwanaume na hata bado hajapona. Angetairiwa akiwa mdogo, mi singekuwa na hizo gharama zote. Acha kuniangalia hivyo. Singekuwa na hizo shida zote. Sasa inashughulikia mwanaume mzee mwenye hadi ako na mtoto. Acha kuniangalia hivyo tena.
Vivian.
Nitawaambia.
Hebu nitoe kwa kamera.